Mfanyakazi kama huyu anayeonekana hapa ni mfanyakazi wa Radio Zenji FM, lakini hapa kathibitishwa kama ni mfanyakazi wa idara ya habari maelezo. Kwa hivyo kitendo kama hichi ndio nilishindwa kutoa vitambulisho hivi.
Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari katika ukumbi wa idara ya habari maelezo kisiwani Pemba, ndugu Marzuku amesema taarifa zilizotolewa na vyombo vya hivyo hazikuelezea ukweli wa jambo hilo, namna lilivyotokezea na kusababisha kuibebesha lawama idara hiyo pamoja na uongozi wa wizara kwa ujumla.
Ili swala kwanza si la ukweli, na napenda kukanusha taarifa zilizotolewa na vyombo vya habari ikiwemo Radio Istikama, Zenji FM na FM Swahiba ya kwamba vimezuiliwa vitambulisho. Hili jambo halina ukweli, na sababu kubwa iliyopelekea vitambulisho hivi hadi ikabidi wasikabidhiwe, kulitokea hitilafu katika uandikishaji, katika maandishi. Baada ya vitambulisho vile kuandikwa taasisi zao, kwa mfano ndugu Isihaka Mohamed Rubea ambaye huyu ni mfanyakazi wa ni mtumishi wa Radio Zenji FM, hapa inaandikwa habari maelezo.
Amesema kilichotokezea hata ikabidi vyombo hivyo kukosa vitambulisho vyao, akiwa yeye ndiye msimamizi mkuu wa vyombo vya habari, ni baada ya kupokea vitambulisho hivyo kutoka Tume ya Uchaguzi siku ya Jumamosi majira saa 8 ya mchana na kubaini vimekosewa, vikionyesha kwamba waandishi wote wa vyombo binafsi walioko Pemba kuwa ni wafanyakazi wa idara ya habari maelezo, jambo ambalo halikubaliki katika maadili ya vyombo vya habari. Amesema baada ya kugundua tatizo hilo na kupata hofu ya kuchafuliwa kwa idara hiyo ambayo ina dhamana kubwa ya serikali na taifa kwa jumla, ndipo alipotoa uamuzi wa kuvirudisha Tume ya Uchaguzi. Lakini jibu alilolipata kutoka kwa maafisa wa Tume ya Uchaguzi kisiwani Pemba kwa muda wa kuvishughulikia vitambulisho vya waandishi wa habari umemalizika. Ndugu Marzuku amewatoa hofu wamiliki wa vyombo hivyo kisiwani humo kwa idara hiyo haina undani wa chombo chochote cha habari na kwamba itaendelea ushirikiano wao muda wote licha ya kutupiwa lawama hiyo.
Rai yangu mimi naomba na vyombo hivi tuendelee kushirikiana na idara iko pamoja nao, na wala haina undani. Muda wote utakaotokezea shughuli za kazi tuendelee kushirikiana, wala hakuna tatizo lolote lile. Rai yangu au wito wangu unaotoa kwa waandishi wa habari, naomba wanapopata habari, wanapopata taarifa kama hizi wasiegemee kuandika kwa upande mmoja. Ni vizuri wakawafika wahusika ili kuthibitisha kwa taarifa zao.
Hata hivyo, amesema licha ya kutopata fursa kwa vyombo hivyo kuwaelezea wananchi hali halisi ya uchaguzi huo ulivyokuwa ukiendelea katika wilaya zote kisiwani humo, idara imechukua juhudi ya kuhakikisha wananchi wanapata taarifa mbalimbali juu ya mwenendo mzima wa uchaguzi huo, kila hali ilivyokuwa ikiendelea kupitia ZBC na vyombo vingine vya habari vikiwemo ITV, TBC, Nipashe, Clouds FM pamoja na Mwananchi. Kwa mara nyingine, ndugu Marzuku amevitaka vyombo vya habari kuwa makini wanapoandika taarifa kwa umma ili kuepusha upotoshaji. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, mimi ni Dennis Bilal wa ZBC.